Tulia, hizo ni ngoma zetu, tulia, hiyo asilia yetu, tulia. Sikate tamaa dada, sikate tamaa dada, tulia, usisikie majungu, tulia, achana na majungu, tulia, achana na majungu, tulia, popote tunakokwenda, tulia, popote tunakopeta, tulia, vijana wako dada, tulia, chapa kazi dada, tulia, viwa viwa dada, tulia, achana na majungu, achana na majungu, achana na wanoko. Ayayayayayayaya, ngoja pambeye Mwamu kubala sendele bajoya banyakyusa Mwamu twende twende.
Samia rais wetu Tanzania, naambia dunia nzima yajua sasa twajivunia. Maratoni ya Tulia, Tulia ametulia. Maratoni ya Tulia, Tulia ametulia.
Lengo hasa la kufanya mashindano haya, lengo letu ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya, na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote, na hata leo tumetoka shule ya sekondari ya Lyoto ambapo tumekabidhi ofisi ya walimu, lakini pia darasa tumejenga pale. Kwa hiyo wale ambao walijiandikisha kwa mwaka huu 2021 wajue kabisa mchango wao mkubwa umeshaenda huko, na wale wadau mbalimbali ambao wametupa michango waamini kwamba kile tunachokisema ndicho tunachokifanya. Tunawashukuru sana sana kwa kutuamini, kutupa fedha ili sisi tuzifikishe kule ambako zinatakiwa kwenda. Asanteni sana sana wana Mbeya mjini, asanteni sana sana wana Mbeya, asanteni wana Nyanda za Juu Kusini, asanteni Watanzania wote. Nafahamu si wote wangeweza kujiandikisha, lakini ninyi mliojiandikisha mmefanya kwa niaba yao wote. Na hata hivyo si wote waliojiandikisha waliofika hapa, ninyi mliofika mmefanya kwa niaba yao wote. Asanteni sana sana kwa kuja kushiriki mbio hizi ambazo kuna kiongozi wetu hapa, pengine yeye peke yake ndo atapewa nafasi ya kuzungumza baadaye, ambaye yeye atazungumza kuhusu upekee kabisa wa marathon hizi. Pamoja na kwamba tunakusanya fedha kwa ajili ya miundombinu ya elimu na afya, hizi sio mbio za kibiashara, lakini hizi ni mbio pekee nchini Tanzania ambazo zinahusisha wakimbiaji wa mbio ndefu na wakimbiaji wa hapa uwanjani. Kwa hiyo ni mbio za kipekee kabisa, na sisi lazima tuone mchango ambao umeutoa, kila mmoja wetu aone kwamba amefanya jambo zuri kufanikisha marathon hii. Viongozi hawa walioko nyuma yangu hawatapata fursa ya kuzungumza, lakini nimewaleta kwenu wote. Tuwashukuru kwa pamoja kwa kuwapigia makofi, kwa kuacha shughuli zao nyingi, kwa kutupa sisi heshima ya kuja kushiriki. Hawajaja tu kushiriki, lakini wamekimbia. Kama mnavyoona wote wana medali hapo. Hamna mtu kapewa medali bila kukimbia. Wote wamekimbia. Tunawashukuru sana kwa kutupa heshima. Asanteni sana.
Mimi ninaitwa Filbert Bayi, katibu mkuu kamati ya Olympic Tanzania. Mheshimiwa amezungumza hapa, nimekimbia zamani mpaka tukachanganyikiwa wengine kwa ishara ya kukimbia, na nategemea zaidi kwamba mchezo huu unakuwa haraka sana. Hizi mbio za Tulia Trust inakuwa haraka sana, na kinachotakiwa hapa ni vijana kujituma, sio kufuata zawadi tu, ndio kujituma. Michezo hii pamoja na kwamba sio majaribio ya kuqualify kwa Olympic, lakini ni kipimo cha kuwapima kwamba katika mazoezi yao wako wapi, na ndio maana timu ya taifa ya Tanzania iko hapa kujijaribu kwenye michezo ambayo wanashiriki wao kule. Umeona kina Simbu, kina Failuna na Ezekiel Kishimba wote wako hapa.
Maana yake ni kwamba wanataka kujijaribu, wamefanya mazoezi sana, hawajapata mialiko kwenda nje kwa sababu ya corona, kwa hiyo wakaona waje wajijaribu hiyo. Mheshimiwa Tulia, umetusaidia sana. Niseme tu kwamba kutoka moyoni kwangu, hii ni resi au ni resi ya kwanza au mashindano ya kwanza ya marathon ambayo inahusisha mbio za kiwanjani. Wachezaji wetu wanakosa mbio za mazoezi, wanapomaliza mazoezi hawafanyi mbio ya majaribio. Sisi zamani tunakimbia kila wiki una mbio, kila mwezi una mbio, lakini sasa hivi mbio zimeadimika. Ni waasi basi waandaaji wengine kumwiga Ackson Tulia, kwa sababu hizi mbio zitasaidia wachezaji tukarudi za zamani. Tunasema kwa nini kina Bae, kwa nini kina Ikangaa, kwa nini kina Nyambui, kwa nini na wengine wote kina... Tulikuwa na wasichana wengi sana hapa Mbeya. Luiza mnayamona leo ni mratibu, Kiomo Zaeli, Mwinga Mwanjala, Asungile, kina Jenia Mboma, wote wametoka hapa miaka 70. Leo wako wapi? Kamati ya Olympic inawahitaji, Riadha Tanzania inawahitaji. Kwa hiyo tunaomba mama tuendelezee michezo hii isije ikafutwa baadaye. Mimi niseme asanteni sana, niwashukuru sana watu wa Mbeya na waheshimiwa wabunge, asanteni sana mama.
Katika marathon hii ya Dr. Tulia, nitoe rai kwa wadau wengine wote wa michezo nchini kuendelea kushiriki katika michezo na kusapoti michezo. Sisi Wizara ya Michezo, Habari, Utamaduni na Sanaa tuko nanyi bega kwa bega na tutapita kwenye mikoa yenu kuhamasisha michezo. Isiishie hapa leo kwa Dr. Tulia Ackson Marathon, lakini pia kwenye wilaya zetu tujitokeze kufanya mazoezi, lakini katika mikoa yetu, katika mitaa na vijiji, michezo ni afya, michezo ni ajira. Ninyi wenyewe mmejionea hapa. Badala vijana wetu kulalamika hatuna pesa za kufanyia kazi, mmeona wenyewe watu wamejiondolea, wameondoka hapa na fedha za kutosha. Niwaombe Watanzania tushiriki katika michezo. Michezo ni afya, lakini pia ni ajira. Asanteni sana.
Lengo la safari yangu kwanza ni kuja kwa wanambeya kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili la marathoni, Tulia Marathoni. Lakini sisi kama sekta ya maliasili na utalii, sehemu yetu kubwa ni kuwahamasisha wanambeya, wanakanda za nyanda za juu kusini kuvitambua vivutio walivyonavyo katika maeneo yao, lakini pia kuvitangaza. Na lengo letu sisi watu wa maliasili na utalii ni kwamba tuna promoti utalii wa ndani kupitia vivutio tulivyonavyo. Kwa nyanda za juu kusini, mfano Mbeya, tuna vivutio vingi sana. Tuna msitu wa asili wa Rungwe, lakini pia tuna Lake Ngosi liko hapa jirani tu, lakini pia tuna hifadhi yetu ya Ruaha, lakini pia tuna Kimondo ambacho kiko pale pale Mbozi. Kwa hiyo haya maeneo yote kwa nyanda za juu kusini ni maeneo mazuri ambayo yanaweza yakahamasisha utalii wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo nawahamasisha wana Mbeya, wana nyanda za juu kusini watambue kwamba wana wajibu mkubwa wa kuvitangaza hivi vivutio, lakini pia na kuvitembelea. Lakini sio wana nyanda za juu kusini peke yake, na Watanzania wote kwa ujumla tutambue kwamba tuna vivutio maeneo mengi ikiwemo Mbeya mjini.